Nguvu iliyotokana na kazi ya msalaba. Somo inasema nguvu iliyotokana na kazi ya msalaba. Twende mzee.
Maana Kristo hakunituma nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Ndio. Amen.
Kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno la msalaba
kwao wanaopotea
kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi
ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa na nguvu, ni nguvu ya Mungu.
ni nguvu. Amen. Roho Mtakatifu libariki neno lake. Ukielewa kazi ya msalaba na matokeo yake, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Lazima maisha yako yabadilike. Ukristo wako lazima uwe wa tofauti. Utakapoelewa tu kazi iliyofanyika pale msalabani, matokeo yake lazima ubadilike. Huwezi kuelewa kazi ya msalaba na matokeo yake ukabaki kuwa wa kawaida, haiwezekani. Lazima liwepo badiliko. Tunaenda sawa? Katika kitu ambacho shetani anajuta. Kama mtu mmoja aliimba akasema shetani na mama mkwe wake. Sasa mimi sijui, labda alimuona, mimi sijui. Sijui, lakini labda yeye alimuona. Kama kitu shetani na huyo mama mkwe wake na shemeji yake wanajutia ni kuwafanya watu wa dini wale wa Masadukayo na Makabudayo na wahuni wale kuangia kutengeneza chuki, Mafarisayo kumchukia Yesu. Na laiti shetani angeelewa matokeo ya kazi ya msalaba, singefanya Yesu aende msalabani, kwa sababu angejua matokeo ya kazi ya msalaba ni Samsoni kuacha wizi na ujambazi, ni Samsoni kuacha uchawi, ni Samsoni kugeuka kwa mtumishi wa Bwana. Asingempeleka Yesu msalabani, angekaa mlinde, kwa sababu matokeo ya kazi ya msalaba ndivyo hivi na mimi leo tulivyo. Wewe na mimi tuko hapa tunamuinua Jehova. Unanielewa? Piga makofi, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Hilo ndilo pigo ambalo shetani hatokaa sahau baada ya kufukuzwa kule, la kwanza, la pili. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie upo, unaelewa. Rafiki, mwambie rafiki, mshike mkono, mwambie rafiki, unaelewa. Fanya ima uelewe, alafu chukua namba yangu ya simu mapema, kwa sababu baada ya hapa utanitafuta kwa tochi, kwa sababu nitaelewa matokeo na kazi ya msalaba itanirejeshea thamani yangu na kukaa kwenye stage ambayo Mungu anataka nikae. Sijui kama unaelewa ninachosema. Haleluya. Kazi ya msalaba ndio inafanya Ukristo usiwe dini. Yesu hakwenda msalabani ili tupate dini. Yesu hakwenda msalabani ili kwamba tupate kialama cha kuweka kwenye majengo. Yesu hakwenda msalabani ili kuanzisha dini mpya. Ukristo sio dini. Ukristo ni ufuasi. Dini ni mifumo na taratibu za kibinadamu ambazo wamejiwekea katika kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni Mungu kumtafuta mwanadamu. Yesu hakwenda msalabani kuanzisha dini. Yesu alikwenda msalabani kuleta ukombozi. Yesu alikwenda kuleta Na Yesu alikwenda msalabani ili kuturejeshea aina ya maisha ambayo Mungu alitaka tuishi, ambapo Adamu wa kwanza alifeli. Na baada ya Adamu kufeli, kosa lilikuwa ni sikula. Eti kula ni dhambi? Kwa nini sasa kwa Mungu ilikuwa ni kosa? Utii. Mungu alimwambia tumia vyote, lakini hii usile, maana ukila hakika utakufa. Tunaenda sawa? Na kifo alichokuwa anazungumzia pale ni kifo cha kiroho cha mwanadamu kutengana na Mungu. Sasa kwa nini ilikuwa dhambi? Kwa sababu aliyetoa agizo ni Mungu. Mungu ni roho, ni mtu wa rohoni. Lakini kiutekelezaji, agizo litekelezwa kwenye mwili. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo Mungu sasa, kwa sababu ya upendo wake kwa mwanadamu, sikiliza, kosa lilimtoa mwanadamu kwa Mungu, lakini alikuondoa upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Si kama naeleweka? Kosa lilimtoa mwanadamu kwa Mungu, usoni kwa Mungu, lakini alikufuta upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Wakati Roho Mtakatifu ananifundisha hili somo, akaniambia hivi, kaa vizuri nikueleweshe mwanangu. Akaniambia kipindi ambacho unamtesa mama yako, kipindi ambacho unampiga mama yako, unamchania nguo, unampiga mitama, anadondoka, anakimbia mtaani, maziwa nje, analia, anasema mtoto ananiua. Lakini ghafla ukikamatwa kwenda jela saa 12 alfajiri na kuja kule jela, hakusema ni mwache tu apotee. Hapana, kosa lilikuwa kwa mama yako, lakini alikufuta upendo wa mama yako kwako. Ndivyo nilivyo mimi Mungu, kosa lako halifuti upendo wangu kwako. Ninakupenda hivyo hivyo ulivyo, ninakupenda hivyo hivyo ulivyo. Biblia inaniambia Yohana 3:16 akasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alinipenda Samsoni wakati nalala makaburini, alinipenda Samsoni wakati naua kichawi, alinipenda Samsoni wakati nafanya umalaya, alinipenda hivyo hivyo, akakubali kumtoa mwana wake. Resha, pigia Yesu makofi. Reikatalia, rikasayatarabosa. Haleluya, haleluya. Mungu ni roho, ana namna ya kushughulikia tatizo la mwilini akiwa rohoni. Ilibidi avae mwili, apite kwenye tumbo la Mariamu, aende msalabani. Tunapozungumza kazi ya msalaba, tunaanzia pale anakamatwa Getsemani. Tunaenda sawa? Anateswa, anakufa, anafufuka. Ndio vinakamilisha kazi ya msalaba. Ndio roho. Hebu inua mkono wako hivi, mwambie Yesu asante kwa kazi ya msalaba. Sikustahili, sikustahili kabisa. Yesu, ulikubali kuchukua nafasi yangu, ulikubali kuchukua masikitiko yangu, ulikubali kubeba laana yangu, na kwa kupigwa kwako Yesu, nani awezaye kuyafanya haya? Roho Mtakatifu akaniambia, Samsoni, ninakupenda hivyo ulivyo. Nilikupenda ukiwa mchafu. Waoneshe watu wangu upendo niliyokupenda. Usimchukie mlevi, usimchukie mwasherati, waoneshe upendo wangu kwako, maana Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Haleluya! Ilibidi aje avae mwili, akapitia mateso, akadhihakiwa.
Kimsingi tafsiri ya msalaba ni aliyelaaniwa. Msalaba umekuwa wa thamani sio kwa sababu ya kuchongwa vizuri. Yesu ndio aliyeupa msalaba thamani. Msalaba umekuwa wa thamani kwa sababu aliyekwenda pale, Biblia inaniambia alifanyika laana ili sisi tubarikiwe. Wewe ni mbarikiwa Bwana kwa sababu ya matokeo ya kazi ya msalaba. Laana ilikwisha pale kwa sababu ya matokeo ya msalaba. Magonjwa yalikwisha pale.